Kai. Watu wengi wanasema Chichi. Hey.
Watu wote, si watu wengi. Unaona hata Nana hata moja hapa chini ikienda. Watu wote wanasema Chichi, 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 Chichi.
Mwenye ametype Nana amenini ametype kimakosa. Kwa nimeona amesha apologize.
Kai.
Mm?
Mbaya. Mkuje utamu.
Utamu, utamu kolea.
Gani? Guys, please aki tufanye hii jioni guys.
Mtu anasema
Mnajua mambo yangu ni usiku. Guys, please tufanyeni usiku guys. Hii yetu mimi mambo yangu inafanyangwa usiku. Sasa niko shy.
Team Chichi ati uko shy, una shy nini?
Sasa niko shy guys.
Ngoja.
Mambo yangu ni usiku. Wacha niende nikarefill baiskeli yangu. Mimi mambo yangu ni usiku please.
Si alikuwa analia huyo asubuhi. Mwambieni alie saa hii.
Mambo yangu ni usiku.
Hebu lia.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Huyo anashangaa nini?
Guys, guys.
Alidhani watu watasema Team Nana. Watu wanataka Chichi, wewe ndio unataka Nana.
Sasa tutadu. Kai. Watu wengi wanasema Chichi.
Watu wote, si watu wengi. Unaona hata Nana hata moja hapa chini ikienda. Watu wote wanasema Chichi, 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 Chichi.
Mwenye ametype Nana amenini ametype kimakosa. Kwa nimeona amesha apologize.
Kai.
Mm?
Mbaya. Mkuje utamu.
Utamu, utamu kolea.
Gani? Guys, please aki tufanye hii jioni guys.
Mtu anasema
Mnajua mambo yangu ni usiku. Guys, please tufanyeni usiku guys. Hii yetu mimi mambo yangu inafanyangwa usiku. Sasa niko shy.
Team Chichi ati uko shy, una shy nini?
Sasa niko shy guys.
Ngoja.
Mambo yangu ni usiku. Wacha niende nikarefill baiskeli yangu. Mimi mambo yangu ni usiku please.
Si alikuwa analia huyo asubuhi. Mwambieni alie saa hii.
Mambo yangu ni usiku.
Hebu lia tena tukuone.
Sitaki, mimi nitatoka. Guys, bye.
Niambia. Si utaniambia?
No, I will not date Unstoppable because I will not date Unstoppable.
Will not. Eh.
Reason behind, there are so many Unstoppable there outside which are impressed with my character. You see, I'll not force myself to date you with your character which you cannot change.
Assuming, assuming,
I look for someone else. Sita force hisia zangu mi ni kudate ndio nikuje ni kuchange.
no, I'm saying
I would.
Okay, I'm saying for example, saizi venye unaambia mtu hapa atume 1000 ya registration, assuming mimi nimetuma hiyo 1000 or someone else ametuma hiyo 1000 na amekuja amesign contract. Mimi nikikuja nikisign contract na wewe Mkamba, haunijui tabia zangu. You just know me as Unstoppable, as your friend, si ndio? Unijui kupita hapo. Then unapata tushaanza relationship, unaona kuna tabia yenye sikukuwa nimejua this about Unstoppable. What will you do? Will you break up with me or what will you do?
No, I think shida ni moja, Unstoppable. Uzuri mimi ni TikTokers. Mimi ni TikToker. And you know me, every person who come to my DM know about Mkamba from 0 to 10, from 0, from top to toe, to tip toes, from end to toes.
Okay. That means
Anajua Mkamba anakaanga hivi, anafanyanga hivi. But by the time unakuja kwa DM, you know the kind of person you are going in with.
Are. Okay.
Kuna kitu utaelezewa utakuja kuniulizia.
Sasa nimeona mali shida iko. So that means mimi nakujua wewe tabia zako vizuri, lakini sasa wewe haunijui.
Yes, yes,
Unaona, mimi haunijui. Nitakuja kwa life yako na akili because number one, huu ni mtu ako na viewers, ako na followers, nini, ako na nini, ako na nini, ako na kila kitu.
yes. That's the kind of person you are going to date. Yes.
Nikikuja kwa life yako nitapata fame and all that, nitapata supporters, nitapata gifters, nitapata nini, kama ni pesa nitapata.
You see, now that's where the problem is coming to. The reason why I've made this nini ya kusema hivyo ni Now because you know Mkamba as me, okay, wacha nikupe ile point sasa nilikuwa nakupea. Unaona venye umesema get the gift, the girl to what all that. Do you see the point? The point is this person will come. Me, I feel like this person love me the way I am as Mkamba with the same character na niko nazo like, alafu ya kwanza anakuja first week, she's not complaining. Second week, she's not complaining. Yet we are living together and portraying the same character to her. She's not complaining here online. She's not complaining to me. But now inaenda hivi that week, because ameanza kuona dalili ya kutimiza ndoto zake kwa Mkamba, anaanza kusema Mkamba ni mbaya, ako na shida, she's not respect. That's where the problem comes in. I think now you are getting what I'm trying to say. Una get?
Okay. Mkamba, yeah, nakuelewa. So swali ingine, ukipatana na huyu mtu, let me take an example of your ex. Wakati mlipatana, did you two guys sit down mkaambiana, because wewe Mkamba you are a TikToker, you are famous and all that. Assuming maybe hakukuwa famous ama maybe alikuwa famous mali alikuwa, I don't know. So did you sit down mkaambiana, you know what, mimi ni TikToker, this is what I do, nini nini and stuff, so this is what we'll be doing? Because ilikuanga sometimes akiingia live na akaunti yake, it's kinda a problem. It's kind of problem because maybe juu anagiftiwa and stuff, na maybe we hujaingia live na akaunti yako ama nini. Did you discuss such things? Muli discuss such things before you even started? Because juu mtu anajua akikuja kwa life yako atapata hiyo fame, na akiingia live nini nini ataanza kugiftiwa and stuff.
No. No, no, no. Wacha nikwambie, kama kuna mtu mzuri na napenda mtu yote mwenye naishi na yeye ni mimi.
Did you
Ukitaka unijaji, ukitaka sema venye utasema, but mimi napendeleanga sana mtu yote mwenye ako karibu na mimi asaidike, na sinanga hiyo kinyongo ya huyo mtu ametoka kwa maisha yangu anaendelea vizuri, ati niko na envy fulani. I have envy. Like unakuwa unasema nataka arudi chini ndio nikuwe na furaha. No. Mimi mwenyewe venye huyo msichana alikuja kwangu, I took her as my wife. And the first thing I did, nikampeleka ushago kwetu to show the seriousness I have with her. You see, unfortunately, tukarudi hapa. Kurudi hapa, nikaanza kumfunza, nikamwambia rather than kukaa kwa nyumba mimi naenda kazi na kuacha, nataka nikufunze venye unaweza tumia simu yako angalau upate kakitu yako ya mfuko. You see, just a minute. Yeah. So nikafanya aje? Nikamwambia kuna kitu inaitwa PayPal kwa TikTok. Usitumie tu TikTok kupost just for likes. It's okay, but don't use TikTok because yeye alikuwa anatumia TikTok just for likes. Unaona? So nikamwambia TikTok you can still use it to play games. Nikaanza kumfunza, nikamfungulia kitu inaitwa PayPal. Nikamwambia after you gain gift from TikTok unazitumanga kwa PayPal and then una download app inaitangwa ya M-Pesa, unafungua hiyo app unatolea pesa hapo. Semeni tu uongo, but I'm the one akitaka atawaambia ukweli. Hakuwa anajua hizo vitu. Nikamfungulia account. Aya, kitu ingine nikaanza kumfunza, nikaanza kugrow account yake, nikagrow account yake. Akapata anaweza kuwa na watu kadhaa at least wa kumtapia. Aya, kitu ingine nikakuja tena nikamfunza kufocus na game. Like lazima uongee kwa game. You should be, lazima ukuwe audible, you shout out, ukuwe na ile vibe ya kuongea kwa game. Nikamfunza. Kitu ingine nikaona ile simu alikuwa nayo ni mbaya. Mimi mwenyewe Mkamba nikajitoa hapa nikamuuliza how much is phone? Nilitoka hapa na watu wangu, how much is phone? Akasema anataka simu kama hii yangu.
Simu kama hii yangu si nzuri sana, lakini ni Samsung A70. Akaniambia, "Babe, nataka simu kama hii yangu." Hiyo time nilikuwa na 17,000. Nikamwambia, "Babe, ile pesa naweza ona saa hii ni 17,000. Tunaweza enda tuangalie kama ilikuwa usiku, kama unaweza pata simu angalau ndo video yako ikue nzuri kwa ukue, yani ukifanya TikTok simu iache kukua moto, angalau ukuwe na kamera mzuri kidogo." Si tukatoka tukaenda na hiyo usiku, watu wakatuambia najua Mkamba atampeleka hadi town, but unfortunately hatukuendanga town. Comment section wakasema we mtumie hiyo 17,000 cause walikuwa wanaona ni jokes. Nikamtumia 17,000 na nika screenshot na yeye mwenyewe akaconfirm amepata pesa. Guess what's unstoppable? Huyo msichana tumeenda na yeye kazi, hata si lazima angeongezewa na comment section cause hakuwa nayo maybe that time, but tumeenda kazi, nimemfunza kufanya branding, amekuwa akienda kazi analipwa, sijaimuuliza shilingi yake hata moja, hata siku moja. Na shopping mimi nilikuwa na buy. Mimi Mungu moja hajaifanya shopping kwa hii nyumba. Mimi naenda nafanya shopping ya 10K naweka kwa hii nyumba, hata bado iko kitu yenye tuna buy shilingi.
So
Kitu ikiisha kwa nyumba, let me finish. Kitu ikiisha kwa nyumba hata niko huko. Nikamfunza anakuwa anaenda advert, anafanya kazi, akakuwa brand, kusukwa ni bure, kuwekwa makucha ni bure, kila kitu, hakuna kitu alikuwa na, ni mafuta tu alikuwa ananunua. After kumfanyia hizo zote, nikangojea anunue simu. Simu hajainunua. Kumbe zile pesa na zile anapata anasukuma wapi? Kwa M-Shwari na anaweka fixed. Ananiambia sijui pesa itatoka mwisho wa mwezi, pesa itatoka mwisho wa mwezi. All over these 2 weeks, 3 weeks tumeishi na yeye juu kuendelea kucheza hiyo game, hiyo game venye anaendelea kucheza, unajua unapatanga supporters au wanakutumia gift, na most of them they are in United States. So wakawa sasa ameanza kukuwa na marafiki au unaona, the more you play game the more you get to be connected with gifters au watu. Sasa wengine wakaanza kuingia kwa DM yake, sijui tukusaidie, akaanza kutumia angalau pesa kidogo nini, akaanza kujuana na watu nini nini nini. Hiyo pesa yote anafanya nini? Anasukumia kwa akaunti yake. Sasa venye ile siku amekuja, tukaenda Mombasa, tumeenda Mombasa, tumerudi. Kumbe naye ilikuwa tu ni hapo, tuende Mombasa turudi hapa, apande ndege akuje hapa. Tulianza hiyo vurungu Mombasa, already tulikuwa tushalipa ndege. Alianza kunikasirisha kwa BNB, mimi nikatoka nikaenda, hata nimechoka akili, cause mimi sipendangi kupigana na demu, like mi na feeling tu vibaya, rather than doing something bad for her I just walk out. Sipendangi like kushautiana, me I just walk out, I go as I cool down and then I come back. So nilimwacha kwa nyumba, akanipiga nini vibaya, akaniongelea vibaya, it's okay. Tukakuja hiyo asubuhi mi nililala kwa kiti, sikulala kwa hiyo kitanda. Tukaamka asubuhi tukapanda tukakuja tukachukuliwa na taxi tukakuja tukapanda ndege. Now the moment tulikuja huku Nairobi kwa gari, alikuwa amefungua simu hiyo usiku akasema kesho tupatane Pipeline. Kuna demu anaitwa Magi alikuwa anamwambia mchukue nini hapo airport. Hivyo hivyo, yani hiyo kitu ina circulate kwa akili yake. Tulipofika hapa nikaomba msamaha, nakasema Mkamba ni mbaya, nikaomba msamaha. Now it is today now in the morning. Nafungua tu live zile jokes zangu na makingi, zile jokes zangu na makingi. Anaanza kusema Mkamba amesema niende. You know, unstoppable. You cannot change somebody mind. Kitu ashaeka kwa akili na anataka kufanya, hauwezi kuchange. How will I keep kuomba msamaha? Alikuwa ashapanga kuenda cause that day alikuwa ameshafikisha mifugo hapo. Watu wakapanda wakaniambia msamehe, nikaomba msamaha. The same same day kuongea kidogo hivi alikuwa ashatoa mifuko kwenda hivi, ashatoa mifuko ashaeka kwa mlango. But the seriousness I'm doing right now, hata mkiniambia ni kiburi niko nayo. I've tried ladies, nimetry guys. First one did the same thing, nilimchukuanga tu kaa huyu, na most of them hata mi sikatiangi dem for real, for real, God forbid, sikatiangi dem, nachuanga hapo kwa TikTok tu.
Because napendanga kwa nini kwa TikTok? Because this person ni mwenye amenizoea, amezoea Mkamba the way he is. So hatutasumbuana kwa nyumba ati sijui Mkamba unafanya nini, mi sipendi hivi. Ni mtu amenizoea. That's why inakuanga ni si hard kwangu kukaa na yeye. Nitakuwa kikwazo kwangu kukaa na yeye. You see? Sasa inakujanga tunakaa tunakaa, naanza kukua mbaya, naanza kuonekana mumbaya. Yeah, you see. Now this moment I've said this unstoppable. Watu wanaweza ona ni kiburi niko nayo, but mimi ndio naachangwa mashakani. The end of the day they get support, they go. They get support, they go. Now I'll be signing contract. If you come to my life, let us sign contract. It is an agreement. We do business, and then after we terminate your contract, you go with your support. I live with my support.
So, Mkamba, nimekusikia and I'm so sorry for what happened.
Yes.
Lakini bado mimi nakuuliza. I've seen what you've gone through na kila mtu ameona stories zako na madem venye zi end up, because maybe you find people who are not ready to date or something, ama maybe wako na agendas zao tofauti. So we can say hiyo imeshindikana. How about Mkamba? What if you just sit down, recollect yourself, alafu ufikirie ni nini unaweza fanya. Unajua huyu kijana anajiita huyu mtoto wa Milly ama sijui nani, Brian something, Brian yule mwenye mamake alipass, Brian wa Milly.
No, wacha nikukatishe. I don't compare myself with people. I'm real me. I'm unique.
Ah, no, I'm just asking. I'm just no, no. I'm just saying.
I just do me.
Sir, I want to say something. Just listen to me. Listen to me tu kidogo, Mkamba, kindly. Nakuambia hivi. How about you just sit down? Wewe umeona ni nini ime happen. Na let me tell you, I'm telling you this for free. Hata saizi ukipata dem mwingine, ending itakuwa hivyo bado. Ushajua ni nini wanataka kwa life yako, na watakuja na bado atafanya the same same thing. How about ukae chini wewe ujirecollect, heal and just move on, alafu ufikirie ni nini unaweza fanya. We are here ready to support you. Kama ni biashara, kama ni nini, just sit down and see what you can do, because hizi stories za madem madem ni wewe ndo unabaki ukiwa hurt. And how long are you gonna take to heal? It's gonna take you time, right? So mbona usikae chini ufikirie ni nini tu unaweza fanya, Mkamba, because there is more to life than hizi two stories zenye unapitia. There is really more to life. Mbona usikae tu chini ufikirie naweza fanya nini? Wewe ni mtu uko na sai kwa hii TikTok. You have supporters, you have gifters, you have everyone. People will support you. People will come on for you. They'll come through for you, watakusupport. How about that, Mkamba? Ama ni lazima like you be in a relationship or something? I don't know, I'm just saying. I'm just saying.
No.
Sijui kama utafikiria vibaya.
No. Mimi kutoka kitambo na kuanga na idea ya kuanzisha nini hardware. My dream is to start an hardware. I have different branches, but I can start with one from there. I just move on nini opening new branches. Hiyo ni dream na kuanga nayo, but soon in life kama God atanisaidia nitakuja kufungua hardware, cause hardware ni kitu enye kwanza kwa background yetu huko ushago, maybe place yenye ina nini sana, watu watajenga na watu wataendelea kujenga, like people will continue building na kuna siku mijengo itaisha kujengwa. So my nini expectation is, my dream is to start an hardware. Yeah, if at all, that's my dream. If at all there's somebody who can start, who can support me to open an hardware, inakwanga ukiwa na 1M unaweza startisha one good hardware together kulipa rent hizo ukiwa within Nairobi 100 1 million iko sawa.
And Mkamba, what plans do you have for the same? Because wakati mlikuwa na okay, mi sitaki kutaja mtu. What plans do you have wewe yourself? Because you are here saying that all your girlfriends wamekuwa wakikutumia vibaya, they benefit and go. Like, do you wanna say that you don't benefit? Wewe you don't benefit, ama you also benefit, but wao wana benefit more, ama and then they just go. Where do you have anything that you have for yourself that in case of anything you can start something?
Me, I just have the platform. I have the platform. But what I can thank God for the little time I've been in this platform, I've made a lot as a man, and I've made a few steps as a man, as Mkamba. Totally, naona God amenisaidia sana. As much as nimetumika, nimefanyika nini, but all of a sudden, of which na feel good, whoever passed through me is continuing very well. I thank God for that, because I would like somebody I regret kuishi na Mkamba. No. Na nataka nawatakinga maisha mazuri, but for the little support nimepata, I've done a lot because mi nakuanga msee wa strategy. Nakuanga msee wa strategy. I have this, I complete it 100%, I got for another something. So for the few kidogo. Kwa hiyo time nimekuwa TikTok kidogo tu. Guys, tap tap ina nini? Kwa hiyo time nimekuwa TikTok, I've been able to build a home for the support I've been gaining. I've been able to build. Saizi nyumba imebakisha nini, ceiling and stima hivyo hivyo. Yeah, so I've managed to do that, and vitu za kujenga ni bei ghali by the way, kama mnajua. Si rahisi kujenga, ni ngumu. So I've tried my best, nikajinyima vitu mingi ndio niweze kufanya hivyo. So at least nimebakisha kumalizia vitu kidogo kidogo. Something else, my second dream was that kuanzisha biashara ya hardware. That was my second dream. Juu the end of the day tunakaa Nairobi, we should have a place to shelter at home. Yeah, mi najuanga hivyo as Mkamba mimi mwenyewe. Hiyo ndio ilikuwa project yangu ya kwanza. So project ya pili ni ya kuanzisha hardware. Yeah, so right now guys, the reason why I'm saying this, I would be ready to stand a relationship with any girl kama si business, because I've come to understand I would rather die alone than staying with someone who is giving me stress. Si poa, si poa by the way. No, I'd rather just stay alone in this life. Si kuna watu wameishi tu, hmm? Kwani lazima uoe ama uolewe ama sijui lazima udate? Si unaweza kaa? Si kuna watu wako single hapa na bado mnakaa tu vizuri, mnafanya mambo yenu vizuri na mnakaa, si ndio? It's not a must to be in a relationship or you be in a marriage. It's not a must. I can be.
Okay, so
Because kama yeah.
Another question, Mkamba. Fine. So saizi umesema story na relationship unataka kuweka kando kwanza, and if someone comes to your life, let it be like ni biashara mnafanya, si ndio? That is what you're meaning, right?
Yes, anasaini makaratasi, anasaini makaratasi. Yes.
So that akienda aende na zake, we ukienda uende na zako, nyinyi wote mmebenefit, si ndio?
Nisibaki naumia nasema sijui huyu alinitumia na regret. Hapana. Hapo sasa. Yeah, so mimi si mambo ya ndoa saizi I would suggest unless is signing contract with me, because I've come to understand there is no person who is there for me mwenye atakuja kwa maisha yangu. That's why I took it so much serious to take them at home. And there's no way nitaishi kupelekea wazazi wasichana tofauti. Hai, watakufa hata na pressure kuona watu tofauti tofauti. It will be too much, guys. How many ladies will I take at home? Naambia mamu huyu huyu huyu. Si poa guys, si poa. Hata naweza ona pia mi namchezea. Hapana, it's not good at all by the way. Sahii tu acha ninyonge kama mademu wa gaf tu, acha tu tunyonge nyonge. Yeah, at least by the time tutajua tu maisha, wacha tu kwanza tutimize ndoto zetu. Acha tunyonge nyonge pamoja na mademu wa gaf tu, tunyonge tu. Kwanza tumalize kazi. But we have a long way to go, guys. Huh?
Uzuri mwanaume afikangi menopause, even at 70 can give birth.
There is much more to, Yeah, there is much more to life, Mkamba. There is much more to life. It's not all about hizi my issues zote. Because when it's draining, you really need a break, at least upumue, because we ah.
Because now, like today, imagine Unstoppable. I was at work today. And then I left with her in the morning. Tukasema nikampeleka mahali alikuwa anaenda kubomolewa nywele for free and then all stuff like, aingie life apige advert kidogo. It's something which could provide her a meal, at least something to ya kujiendeleza ama a save. Unaona? Because ako na tumajukumu twake tudogo. But then tumetoka hapa vizuri, we go to town, nikamwacha akaenda hapo, mi nikaenda kazi mahali pengine. What happened? Anakuja amekasirika, hata asalimii watu mahali nafanya kazi, lete funguo, amesweat. Like hata kuonyesha tu na karakta yake ya uso, like in somebody, hata unajua hata unaekanga smiling face, like watu wasione ni kama mmejibizana kwa nyumba, people around you. Alafu wewe ukitoka mnarudisha vurungu zenu kwa nyumba, but now pale hadi hapo ameweka uso yani, naacha fungua wapi? You see now, hata ule msee alikuwa ananinyoa akaniambia, "What, like we wacha tuenda home mazee, unaweza pata vitu zako hakuna." Do you see now? That's exposing that character outside. It's not good. Sometimes tuko kazi, unakuja na zile matabia unafanya kwa nyumba ndo unaleta kwa kazi. It's too bad. So I had to kutoka nikuje huku. Kufika kwa nyumba hata hizi ningojea angalau, na nilimwambia I'm coming na behind her. Nafika kwa nyumba ashafurunga, ashachukua vitu zake, si yuko, washaacha funguo huko, I don't know. You see, hivyo sio hivyo watu wanafaa kuishi. Somebody mwenye umeishi naye for almost 3 weeks, unaanza kufanya ni like you are a stranger to him. It's not good. So that's why I'm getting serious on this and for all, guys. It's never a joke, guys. It's never a joke. Sometime in 3 weeks, guys.
Koja, Mkamba, you've been with her for just 3 weeks?
Yeah, month inaisha tarehe 16.
Ah, mi nilikuwa nadhani mmekaa. Anyway, I'm so sorry for that. You need to recollect yourself, ujue ni nini unataka. You really need to. Unafaa ujue ni nini unataka. Otherwise, watu watakuchezea bado.
Because let me tell you, let me tell you, I'll be used and then the end of the day mimi ndo nitaenda pale ushago niulize Nairobi uliendanga hivi, you know?
Watu watakuchezea.
The disrespect. And don't even my parents need me more. They need my health back. Hakuna venye nitakuwa nakula like the moment I was in Mombasa, I was not taking a meal. Like unakula tu chakula ni kelele, like unaumwa na kichwa. Kama saizi I have not eaten anything from the morning. Ni mandizi ya tena nimekula. Why? It's not that hakuna chakula kwa nyumba, but uko na stress hata akili inauma. You know you can have the meal but you don't have the appetite. You feel too much exhausted. Akili inauma, kichwa hata unafikiria too much, unaona? Because when you remember this person, the way alikuwa anajifanya so romantic for you. So romantic, so there for you. But now it's okay, no problem. Let her be. Let her be.
Again, Mkamba, sisi wote hapa will just we gonna advise you, but at the end of the day, hiyo kiatu unaona, hiyo kiatu mali inakufinya ni wewe ndio unajua, si ndio? Mtu anajuanga mali kiatu inamfinyia. So at the end of the day, mimi nitakuja hapa na advice yangu, comment section watakuambia mambo yao, lakini wewe decision ni yako. And that's why I'm still telling you, wewe tu kaa chini, jifikirie. I'm so sorry for what happened. Jifikirie kama umedecide kuachana naye ni sawa, wachana naye, that is a bygone. Kaa chini, fikiria, fikiria kabisa ni nini unataka, ji recollect. Then hata kama ni kulia, wewe lia iishe, nini nini and stuff. Alafu decision making ni yako wewe, wewe mwenyewe.
Decision making ni yako we mwenyewe. Ni wewe unajua ni nini unataka kwa maisha yako. At the end of the day, ni wewe unajua ni nini unataka. So mimi I would just tell you, it's gonna be well. Kila kitu itakuwa tu sawa, lakini only bado narudi pale kwa kuchange pale. If you decide to si uchange sana ati uache mboka ama nini, kila mtu ako hapa TikTok kutafuta, but kama unataka mwanamke wa kukaa na yeye, unajua kuna different, because wewe you are a content creator, you are a TikToker. Kuna wanawake sasa mara mbili utapata. Number one, yule mwenye ako serious anataka kuishi na wewe ile serious kabisa, na kuna yule wa mboka, kuna yule wa mboka. So ni wewe utajua ni nani unataka, na hapo sisi hatutakuambia, ni wewe uta make decisions zako, then you put your house in place. That's all I can just say, Mkamba. I'm so sorry for what happened and wishing you all the best. I hope utapata tu kama ni mtu ako serious and stuff nini nini, itakuwa tu sawa. But I'm seeing comment section people are talking about Chichi. What do you think about Chichi?
I think Chichi was very much understanding. She was very much understanding. She was ni mtu yani, unajua kuna kupenda mtu na kuna kuelewa mtu. She was a bit understanding of who is Mkamba. Na hakuwa na jam juu za zile vitu nilikuwa nafanya. You see? Yani hata tukifanya vitu hakuwa like ana feel estate kuzifanya. Like alikuwa na understand this is Mkamba I have and that's what Mkamba can do for me. You see? But now unfortunately she left. I want to say this, guys, by the way. I would like to say this. She left, but I think she left for something. She left for something. She did left to leave Mkamba. She left for something, to give space for something for her life. Because when you see how she came back that night, venye alirudi hiyo asubuhi, she had still feeling for me. Because you can see the fight, na venye alikuwa na fight. Like she had still something for me. She had some feeling for me. Alikuwa na hiyo bond yangu bado. But unfortunately, I chose Nana because still Nana was in the house. I could not say I was so balanced. I say nawapenda nyi wote. Sikusema napenda Chichi over Nana ama sikusema napenda Nana. I was trying to balance this, wasichukiane. Unajua mademu huchukiana, like unasema napenda huyu, napenda huyu. Mimi nilijifanya fala nikasema I love all of them. Ile time niliulizwa. Why? Mmoja asione huyu napenda huyu kuliko huyu mwingine. But when I say that, Chichi decided to leave because she was not able. But you can listen. The main reason why I'm saying this girl was in a mission, there's no lady here who will decide to live with another lady in the same house for one man. You can remember, you can recall, guys, that day. Hiyo siku Chichi aliulizwa, Nana aliulizwa, akasema aje, kama nataka kukaa mi sina shida, sina shida, tunaweza kaa, iko sawa. You see, Nana alisema hivyo. But Chichi venye aliulizwa alisema yeye ataenda, hatakaa hapa na mwanamke mwingine. If Mkamba decide to live with me, let he decide. But mimi sitakaa na mwanamke mwingine kwa hii nyumba. And that's how Chichi left. But now I've come to realize why Nana she was ready to live with Chichi here in this house. She was in a mission. That's why she was ready for anything. Hata kama atapitia maungumu ngani. Now, out of all that, amekuja akakaa 2 weeks, Mkamba akaanza kukua malaya. Mkamba akaanza kukua ni mbaya. Na mkakubaliana na yeye Mkamba ni mbaya. Ni sawa, Yet before alikuwa ready kukaa kwa nyumba moja na mwanamke mwingine kitambo. Unakumbuka tukikaa kwa hii kiti, tulikuwa tumekaa kwa hii kiti. Nana aliulizwa na Bishop, "Nana, are you ready to stay with Mkamba and Chichi in the same house?" Nana alisema aje? Alisema mimi sina shida. But Chichi, the moment Chichi aliulizwa, alisema Chichi hatoweza kukaa na Nana hapa. Is either Mkamba choose between me and Nana. Na mimi nilipoulizwa hiyo swali nikasema I love all of them because why? Sikuwa nataka waone nani ngere, yaani mmoja aone ni kama napenda mwingine kuzidi mwingine, juu wasichana ni wawivu. Do you see the point? Now I've come to realize that Nana was ready for anything, but now ameanza kuniona mbaya ile wakati amepata kenye alikuwa anataka kwa maisha yangu. Sasa ubaya wangu umeanzia hapo. I think you can get the story, you can get the point, Unstoppable. Si unaelewa hiyo point? Ni kama sasa wewe Unstoppable uko na mwanaume mmoja, si ndio? Alafu mwanaume mwingine aletwe, labda you are cheating with her. And then wewe kama Unstoppable, you are the one who is standing for the two man. Uulizwe, unapenda nani? Unapenda X ama Y? Ukiwa hapo katikati, unapenda nani? Nani aende, nani abaki? Unstoppable, wewe mwenyewe useme aje? Useme mimi nawapenda nyie wote. Aya, X aulizwe, unapenda Unstoppable na uko tayari kuishi na Y hapa? X aseme niko tayari tuishi wote so long as tunapendwa. But wakati inafikiwa Y kuulizwa, aulizwe aseme yeye is either Unstoppable uchague mimi ama X ama mimi niende, mi si uko tayari. Do you see the point? So the matter here is X akona mission na mission nao imeanza kuonekana na ndio hiyo ameenda. Now I'm getting to regret that I messed up because Chichi was adaptable to my character. Yani she was adaptable to my character. Hakuwa na ile shida ya like nikifoka anakasirika, nikifanya hivi anakasirika. Chichi the only thing tulikuwa tunabishania na yeye ni kukua stingy. Kukua stingy, kukua stingy. Do you see the point? Yeah. Yeah.
You just need to focus on yourself. Au wameenda wameenda.
So right now, what I'm focusing is, that's why I'm saying right now, kitu yenye naweza focus is either I stay alone or either if there is any lady who would like to stay with Mkamba, it's all about signing a contract.
Washaenda. That's
Monthly is 100,000. Signing fee is 1,000. We have a lawyer. You send the contract, you stay with me for 1 month, you pay 50% out of the agreement. The other 50% you pay after the end of the month. Kama sio hivyo, wacha Mkamba anyonge, wacha Mkamba akae peke yake. Because mimi nimetumika vya kutosha. Mimi nimetumika vya kutosha. Si uko ready, sitakuwa nasumbuliwa na kitu kimoja. Mtu anakuja, anakaa na mimi kipindi anafika level yenye alikuwa anataka, anaenda zake, anapata support yake, anaenda kuanzisha maisha yake. Anafika hata wakati mwingine anaweza fika level anaweza eka mtu mwingine kwa maisha yake. No, I would stand for that. I will not stand for that, please.
So right now I've said Unstoppable ameniuliza, "What is your dream?" Nikamwambia mimi nimekuwa na mambo mengi, nimefanya 1 2 3 kwa maisha yangu and I'm so happy for that and I thank God and thank my supporters when the little you've been supporting me, at least you've seen nimefanya 1 2 3. So right now the next dream ni hiyo ameniuliza, "What is your next dream?" Ni hiyo kuweka hardware. Hiyo ndio imekuwa tu kitu muhimu nimekuwa nikijipanga kwa maisha yangu nifanye, yaani ni ndoto. Yeah, so if you want to support me guys, we can tick, tick, tick. Yes.
We, Mkamba, kila kitu itakuwa sawa my dear.
Yes.
Kila kitu itakuwa tu
Haiko sawa. Me, I thank God. So long as tuko healthy, you can breathing, you can do kitu yenye nasemanga is just thank God for that.
Na bado uko na mikono zako. Yeah, you still have your
Yes.
Yeah. Uko na mikono zako, hujakatwa mikono, hujakatwa miguu, akaunti yako haijaenda, everything is in place. It's gonna be well. It's gonna be well.
No problem.
Itakuwa
Don't mind. Always God is on our side. Tukiwa mi ni mtu naamini Mungu na siku moja nitakuwa somebody. I'll be somebody somewhere. Unajua kwa hii dunia, wacha nikwambie Unstoppable. Kwa hii dunia maadui ndio wanakuanga wengi kuliko marafiki. Let me tell you. Even you see, ukiona hata nini list yako ya maadui ndio wengi kuliko marafiki. And when you understand yourself, the only friend you have, the biggest friend who can never, never leave you, hata ukiwa pale kwa kaburi, ni God tu peke yake. Juu anakuangalianga every, thank you Margaret, anakuangalianga every step unaenda hivyo, ukienda kwa choo, ukienda kwa maji, ukiswing huko, ukienda kwa ndege, ako na wewe. That's the only friend which will never leave you. Thank you sana Margaret, siku kwa unfollow nini, hii ni account ingine, ile ingine ilibaniwa.
Oh.
Yeah.
Aya, sema.
Margaret, Maisha imekuwa mbaya tangu niache, ingia kwa mapenzi ikaniharibu.
Kwa nini maisha imekuwa mbaya? You should be making money.
I should, but now the money is getting to somebody else rather than Mkamba.
Ai, mbona si ufanye tu content uende utafute tafute makazi.
Ndio najaribu, lakini ni sawa tu. Sasa kuanzia leo mimi itabaki sasa. Nimekuwa kwa ndoa, nilikuwa najaribu kuletea wajukuu watu wazazi wangu, lakini najua pia kila kitu ni baraka. Pia wazazi wanahitaji wajukuu.
Kwani mliachana? Niliacha nani akisema mumeachana ama mlirudiana?
Hapana, tulisameana tena tu, imekuwa changamoto leo. Ndo hiyo tena amekuja mahali pengine nilikuwa job, ndo huyo amekuja ameitisha funguo, amekasirika, sijui amesema nimeongea nini. Unajua sasa inakuwa ngumu. Akakuja akachukua virango akaenda zake, akaenda huko anachangiwa, sisi anahamia kwake kesho.
Oh.
But ni maisha tu, maisha inakuanga hivyo. Kalenda ya mtu ni Mungu anaipanganga, labda yake imepangwa hivyo, hakuna mtu anaweza inini, huwezi ibadilisha.
Si basi uangalie shida iko wapi, urekebishe.
Hamna kurekebisha hapa, mi shida hata so mimi. Shida ni Shida ni mambo ya kidunia tu, sasa tasema aje. Sasa ya kwanza ilienda hivi, ya pili imeenda hivyo. Sasa ya tatu mi naomba tu Margaret, we unisaidie niweke biashara yangu, mi nitulie. Nitulie, mi fanye shughuli yangu ning'ang'ane.
Unajua mimi si mdosi sana kama watu wa Amerika.
Ah, ah. We si mdosi lakini unaona hata hiyo money gani? Hiyo imajua hata hiyo imenisaidia sana. Let me tell you, the single coin I get from my supporters, I just appreciate them. Because I know there's no 1,000 without 1 shilling. There's no. So the little you support me with, I'm very grateful. I'm very grateful.
Okay.
And the best thing I understand with you, we si ule mtu wa majigambo, like you support me and then you go there, you are like, you know, this TikTok has been, anyway, it's okay too.
Utapata tu mwingine usijali.
No, it's okay. No, I would engage myself in any relationship again because Margaret, I've been used na zimefail mingi. So I'll keep on. Wacha kwanza nitulie. But if there is any lady who would like to settle with me, maybe let's sign a contract, we do a business, but not relationship or love.
Hi. Sasa.
How are you?
Fine, thank you.
Si sasa si unilipia hiyo contract ni sign na Mkamba.
Analipa pesa ngapi?
Comment section wamesema mimi nitaoa Mkamba. 100 Gs.
Unataka 100,000
Si unilipie wala
Eh, hiyo ni
na registration ni 1000.
Only?
Ama unilipie. Mi naona mi ndo nawezana na huyu Mkamba.
nani anataka? Hebu lipia mtu Margaret, lipia kamoja hapa na kakinini tunaita nani akapiga risasi ya kichwa.
Nani?
Kakileta lipia kamoja hapa, nani akarudi alipiwe.
Unaona Mkamba ananiogopa.
Margaret, unaona kakileta shida, kakileta manongonongo tunaita lawyer hapa.
Yes.
Piga risasi.
Tuna we?
Nani ako hapa alipiwe?
Mm.
Hmm? Thank you, Alish, Alish, my G, my another supporter. Yeah, so let me
Sasa umenifollow ama bado umeniunfollow tu?
No, nisha mapema sana, nisha kufollow. Nisha kufollow.
Namba yako ni ile ile tu.
E, ile ile tu ya 0718 sijabadilisha. Thank you Halish. Yeah, utanisukumia ka kitu? Haki wewe.
Nitaangalia. Nimetoka tu job sahii, hata nimekuona nikasema we, wacha nisikize unasema nini.
Ni mashaka haki, nimekuwa na depression hata sijakula, but wacha nitachemsha kauji nikunywe angalau.
Sasa tafuta mtu ako na do, wacha hao watu hapa hao watu wanataka kusaidiwa, tafuta mtu ako na pesa.
Nikuwa tu na
Achana na hao wasichana wanatafuta.
Alish, ma Asa, we Margaret, si wewe ndo unawajua jua.
Tafuta
Hebu nipe mmoja basi. At least mtu tunasaidiana.
nitakutafutia yule mtu ako na pesa na utulie. Alafu utaenda uwekewe meno, utaenda uwekewe meno sing'enge.
Wala mimi ona Margaret. Eh, nawekwa mbamdi waya. We ama wala Margaret, usinidanganye.
Eh. It is true.
Usinidanganye.
Wachana na hao wasichana wadogo wadogo wanarukaruka. We tafuta mama ule atakutuliza ukae. We unakuja unapika, kazi yako ni kupika, unapika, unaosha manguo. Akikuja unamsugua sugua mgongo.
Eh, wewe.
Jua unakaweza sugua mgongo mtu mgongo vizuri. Ama aje comment section.
Period. No one can be compared to Chichi. That's on period. Unaona vile nimekonda?
Di mambo.
Poa sana, we Museu.
Eh.
Sasa niko na swali. Unaweza fanya kazi ya kuuzia mtu live, una co-host. Si lazima ukuje mahali mtu wako, una co-host, unauzia mtu live, then una charge. Can you do that?
Hiyo tunaweza ongea tu kwa kamera, kwa nini, kwa WhatsApp, ni WhatsApp tu kwa hiyo namba yangu, alafu tutaongea.
Alafu unaona saa hii nini nyota yako iko juu saa hii. Utilize it now mami, utilize it now. Tumia hiyo chance.
Sawa, nitaitumia vizuri.
Nana, mambo.
Poa sana.
Umeona message?
Acha tuangalie mama.
Kwa hii namba yako.
Jina inaleta nani?
Bansi.
Jina inaleta nani? Bansi.
Bansi. Kwa hii namba yako.
Angalia kwa nini? Ya WhatsApp?
Hii yenye umepin hapa juu.
Ni sawa, nimeona.
Ni sawa.
Kaa hapo juu tu, mute tu na ukaa hapo juu. Guys, twende nalo mwingine. Nimechangamka guys, nimechangamka. Guys, mwingine mwenye anataka kutusaidia, madam panda juu. Panda juu guys, mwenye ako na mia yake atusaidie.
200 Brenda.
Brenda, thank you. Tumeona message yako Brenda, thank you. Madam mambo. Madam mambo. Madam. Madam mambo.
Sana.
Hi baby.
Wanisikia?
Hi baby.
Hi.
Oh God, so umeacha ndoa. Ungevumilia tu. Nasikia umeenda, ni ukweli? Nasikia umeenda.
Eh, nishaenda.
So umeacha mwenzako ya mtafanya mwenzako ajiue haki.
Hata mi nakufa.
Haki ni uchungu haki.
Ni uchungu.
Sana na venye alikupenda mkafanya wedding jamani.
Ai, ilishindikana Cindy. Ukuona vile aliniachanisha nikabaki na wewe tukua Mombasa.
Uongo, Mombasa.
Aliniachanisha tukua hapo na wewe ukuona amepotea, nilikuwa na wewe na Mwiti.
Na ile siku nilikuwa kuna kuombea nafasi.
Eh, si ndio hiyo hiyo siku.
Eh. Haki pole. Nasikia ati ulikuwa umeolewa Pipeline, ulikuwa jirani ya driver wangu, ni ukweli?
Eh,
Eh, dere wangu aliniambianga anaitwa Mosh, ati ulikuanga jirani yako ulikuwa umeolewa.
Wewe msichana, katafute Diamond wako, acha kutuletea hapo tukuchangie. Kwenda toka hapo na utaisha. Kwenda huko, uko na kiburi na fame itaisha, mbua ile forehead yako. Kwenda huko, katafute Harmonize wa Kenya. Si ulikuwa unataka utakuwa famous kama huyo mwingine alipata Diamond wake. Wewe endo katafuta tubaiwe gas. Toka hapa leo, kiburi uko nayo, kwenda huko. Wewe nakwambia hata umalizi mwezi moja unaisha. Mkamada alikuwa anakuweka kwenda kamsichana kako na kiburi, hataki kusikia kitu. Kwenda huko, shuka hapo, ama tukuje turipoti akaunti yako ati nunuliwe gas. Ununuliwe gas gani na hiyo kiburi umejaza hapo? Nani anataka kupea job? Unaambiwa ukatafute kazi, unanini unashukisha mtu. Kwenda katafute Harmonize wa Kenya pia wewe ukwe kama Chichi, ukwe kama Chichi. Kasichana kajinga hata kawezi biashara kaka.
Sasa Mwiti ananiuliza nini shuali?
Tunaulizana nini? Mwiti uende ukae na Kawira. Tunaulizana nini? Wivu tu, mwanaume mzima tu ako na akili zake, anakuja kwa live yangu kunitusi. Tunaulizana nini na Mwiti? Mwiti we mara uko huku uko huku unakaa tu kigeugeu. Umeruka huku umeruka huku. Sasa tunaulizana nini? Hakuna mwenye amekuomba usaidizi. Hata kutafuta Diamond si shida. Adabu hauna mwanaume, kazi ni mdomo tu, nikome. Mimi hata sikujui. I don't know you. Hata nilikuwa nashangaa mkisema Mwiti, Mwiti simjui. Sasa mtu ananiuliza nini shwale? Mimi sijai mkosea. Ananiuliza nini guys? Mwiti ananiuliza nini? Mbona asibehave? Ananiuliza nini mimi? Sijai mkosea, sijai mtusi.
Umekuja tu kuomba usaidizi.
Sijamuomba usaidizi. Ni nini ananiuliza? Yes, mimi ni kasichana kajinga, yeye ni mwanamke, hata yeye ni mwanamke mjinga. Juu hata vile anaongea anaongea kama mwanamke. Ah, mimi hata nashanganga na watu wengine. Bro, hakuna mwenye amekuomba usaidizi wako. Focus na life yako. Yeah, hakuna mtu amemuomba usaidizi. Anakuja tu mara ako kwa live hii, unaingilia maisha ya watu ndo ifanyike nini? Hebu nikome Mwiti. Mwiti please tu nikome. Hivyo tu nikome, nikome. Nikome. Aki tu please. Sitaki mambo mingi. Sitaki mambo mingi. Guys, twende nalo. Mimi sitaki mambo mingi. Yaani nikome tu. Mimi sijai muongelelea mahali na hata simjui. Simjui. Sijui Mwiti. Ya, mi simjui. Acha tu nikae maisha yangu tu. Mimi nikasichana kajinga. It's okay. Guys, twende nalo. Mwingine mwenye anataka kupanda. Guys, mwingine mwenye anataka kutusupport apande juu. Apande juu. Guys, mwingine mwenye anataka kutusupport apande juu. Hakuna ukweli kwapo. Yeye ameomba usaidizi na nani? Hakuna mwenye amemuomba usaidizi. Tunaulizana nini shuali? Mwiti shuali. Sasa saa hii nikuulize nishae kukosea wapi unaweza sema aje? Mind your own business. Guys, mwingine mwenye anataka kutusupport. Mwingine mwenye anataka kutusupport.
Omba kila mtu aseme pesa ni tununue curtain na mattress hiyo 5K.
Hmm? Acha tu, acha tu, acha tu, iko sawa.
Okay, sasa mnamuulizia nini?
Ah, achana nayo.
Siki.
Acha ikae watu tuone wanasema aje. Guys, mwingine mwenye anataka kutusupport apande juu.
Curtain ni pesa ngapi?
Kate ni pesa ngapi? 2200. Kate ni 2200. Unaona hiyo namba? Guys, mwingine mwenye anataka kutusupport. Mwingine mwenye anataka kutusupport apande juu.
Nana,
Eh?
unaona mtu akikutumia nini like akikutumia kitu ya kukutusi ama nini, usimjibu, achana na yeye.
Sawa.
Achana na yeye, acha mtu aongee amalize yenye iko kwa roho yake, atoke aende. Don't answer them.
Sawa.
Ni nani jina?
Mildred na Bonus pia ametuma 500, 500 ziingia.
Banis, thank you na Mitres, tumeona pesa yako. Thank you, thank you, tumeona message yako. Thank you. You see, thank you, thank you. Mi siwajibu, mi sina shida na wao, sina shida na wao.
Guys, tusaidieni Nana. Watu wengi wanamwangalia tu aanguke. Tumsaidieni asimame asianguke.
Yes, mambo.
Brenda imefika.
Brenda, thank you, nimeona support yako. Brenda, thank you. Guys, mwenye tu ako willing kunisupport. Support tu. Sasa huyo ameshuka. Guys, mwingine mwenye anataka kupanda juu atu support. Sasa ako wapi? Sasa panda juu. Amecancel. Sasa nimekutumia request umecancel. Umepata nyumba? Eh, nishapata nyumba, nishapata nyumba. Nishapata nyumba. Guys, mwenye anataka kupandisha juu, tuma any gift nikupandishe. Tuma any gift hapo juu nikupandishe. Tuma any gift hapo juu nikupandishe.
Kwani ring light iko wapi Nana?
Hebu leta tuone niwaonyeshe vile inakaa. Jana tukiwa kwa Uber kuna kakitu kakitoka hapo, acha nikuonyeshe. So inabidi tu tuende kwa second hand tutengeneze. Unaona? Hii ni hapa juu haiko ilitoka. Sasa tujui kalitokea wapi. Unaona kaka hapa?
Oh yeah.
Kalitoka kakaenda wapi? So ikabidi tu niende second hand nitafute nibuy niweke.
Ni pesa ngapi?
We, aki sijui, sijui walai sijui.
Hebu nenda ukaulizie, maanake hufai kukaa umeshikilia simu.
Mary imefika.
Sawa, Mary tumeona support yako. Thank you.
Neema support imefika.
Neema, thank you, tumeona. Guys, mwingine anaweza tu support. Nipandisha nilipe rent. Sawa, kwa wapi? Tuma request hapo juu ama utume Rosa hapo juu nikupandishe. Tuma Rosa hapo juu. Yes, sasa?
Ni poa sana.
Yes.
Ni namba, acha nikusupport na hii namba.
Sawa.
Ya, sawa. Italeta jina gani?
Inaleta Agneta.
Ah, sawa, acha nikuwekee.
Ah, thank you. Acha nikuonyeshe. Guys, mwingine sasa nimemtumia request aka cancel. Rent now much? 85. Rent ni 85. Rent iko hivi. Angalia tu. Hivyo. Guys, mwingine mwenye anataka kutusupport Tumepata za curtains, curtains zimetosha. So ni 5K ya mattress na gas. Yeah, ni 5 si uongo. Naweza onyesha tu tulilipa. Nimelipa nyumba 17K. Nimelipa 17K. Barabara mambo.
Sana, unaendeleaje?
Salama.
Like nilikuwa nimekutafutianga job, sijui kaa utaweza.
Kazi gani?
Ya kuuza nguo.
Sawa, utani DM niambie.
Sawa, juu last time I think niliwahi kupigia then ukaniambia nikutafutie nikuambie, but nilikutafuta sikukupata.
Oh, sawa. Utani DM nani? Daniel, nimeona support yako. Thank you Daniel. Daniel, thank you. Yes. Barabara, yes.
Nilikupigianga nikakuelezea nikasema nikutafute baadaye, then nikakutafuta baadaye huko unapatikana, but I think niliwahi kutext but haukuwa una respond, so I think I'll try a new number.
Sawa, ni text saa hii WhatsApp kwa hiyo namba iko hapo juu. Tuongee mambo ya
Oh, hii yenye iko hapa.
Ni text na hiyo. Access. Sasa tuma request ni kupandisha ama utume nini Rose hapo juu. Aki nimemtumia request aka cancel. Mwambie atume Rose hapo juu. Nimemtumia request aka cancel. Mwambieni atume request, atume nini, atume Rose hapo juu. Juu nikienda kwa guest sioni. Hii namba yangu inaonekana. Unaona hii namba? Nimepata sijui password gani? Nimepata utawala. Guys, sasa tuma Rose hapo juu nikuone. Nimekutumia nini ya kwanza uka cancel. Tuma tena nikuone. Tuma request hapo juu nikuone. Nana, yes.
Sasa poa,
Yes.
Si ambia followers wako wanifollow, alafu utanisomea namba nikutumie yenye uko nayo.
Sawa, tuma tu.
Followers wako wanifollow, alafu utasomea namba nikutumie yenye uko nayo.
Sawa, tuma tu.
Followers wako wanifollow, alafu utasomea namba nikutumie yenye uko nayo.
Sawa, tuma tu.
Followers wako wanifollow, alafu utasomea namba nikutumie.
0790 41 48 51. 0790 41 48 51. 0790 41 48 51. Guys, akituma nitawaambia. Akituma nitawaambia. Sasa nimemwambia atume request yake hajatuma. Kuna time nimemtumia ame cancel.
Guys, mwingine mwenye ako na support yake atutumie. Wow. Umetuma? Mama, di jina ni nani? Wow, thank you. Tumeona support yako.
Nimetuma.
Thank you. Thank you. Tumeona support yako. Yes, mama. Di mute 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 tu akufollow ufike 500 mute.
Mwenye ananifollow aninibox nimtumie 100. Na nana kutumia thao sahi.
Sawa, tashukuru mama, tashukuru.
Ameenda wapi?
Guys, mwingine mwenye anataka kutusupport Samuel. Samuel panda juu. Guys, tufollow hawa watu wako juu tuwafollow. Tumefika wapi? Guys, ya mattress imebakisha 2K ya mattress. Ya mattress imebakisha 2K. Guys, mwingine mwenye anataka kutusupport. Ya nilipata nyumba. Panda juu. Arsenal panda juu. Arsenal mambo. Arsenal mambo.
Nana umehang.
Ni wewe.
Sikuoni, sikusikii.
Mimi nashangaa ni kama amehang.
Ni wewe umeanza.
Eh, amehang.
Guys,
Aurea tunangoja yako bado haijafika.
ako sawa, sisi hatumuoni. Bi unaona Nana?
Simuoni.
Guys, hamunioni? Yeah. Guys, hamunioni? Mko sure hamunioni? Niko sawa. Niko sawa. Mi mbona mi najiona? E, niko sawa. Guys, mwingine mwenye anataka kutusupport, mwingine Austua, oh, kidogo tu sawa, nitakuonyesha. Mwenye amefika saa hii hajaona nyumba, tunakuonyesha saa hii. Tuma gift yako hapo juu ni kuone juu guest imejaa, sioni watu. Guys, mattress imebakisha 2K tu na malizia kwa mattress sasa. Mattress 2K, 2K imebaki. Watu wanne tu panji panji.
Hello Nana, mambo? Ayai.
Mtu aliyeathirika na uraibu wa dawa za kulevya na vileo ataonekana kuwa na dalili zifuatazo.
Mwingine mwenye anataka kutusupport anaweza tuma bob yake 100 tukisonga.
Mnanisikia? Amnisikii? Mnanisikia? Amnisikii? Mute yako juu ya echo. Niko sawa? Oh. So Eric, mambo umesema aje? Aurea ametuma. Mama bado hatujapata yako. Ya za mattress zimebaki 2K. Suzi hata tuokolee mama. Suzi tuokolee hiyo.
Ndio tuende kwa curtain.
Eh, twende tuangalie juu ya time huku wewe. Juu ya time. Eh, twende tuangalie juu ya time huku wewe. Juu ya time. Eh, twende tuangalie juu ya time. Aurea mambo.
Nikutumie 2K. Tujazilie thao mbili.
Gazi imebaki tu thao mbili tu tuende tuchukue mattress hata tulale tupumzike. Tupumzike tu hata nasikia nimechoka tu mattress tu hiyo 2K.
Total ni 4.
Toto ni 4 na hiyo curtain.
Na curtain.
Guys mmoja tu atuweke hiyo tuende tu hata kama hizo zingine ni sawa tu. Tumalizie hiyo 2K tununue mattress tu. Ai tumechoka. Ai. Tuko ngapi? Niko na best yake lakini atarudi kwake. Mi nitabaki huku kwangu. Tuma Rose hapa ama.
Hello. Nana. Imagine sikusikii. Sikusikii. Mambo. Shida.
Poa sana. Guys hamnisikii? Poa sana. E, mute hapa ama ni echo? Hai, kwani shida ni nini? Hamnisikii surely?
Iko mute.
Iko mute. Umemute nini sauti yako? Mute kwa live.
Sikujibu.
Si ndio hiyo mute tu live hiyo yako.
Mute kabisa.
Iko sawa. Oh. Ongezea. Tuende hata tuchukue tu hiyo.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.